Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kulli wa kafa billahi shahida. Bismillahir Rahmanir Rahim. Asa Allahu an yaj'ala bainakum wa baina alladhina adaytum minhum mawadda wallahu qadirun wallahu ghafurur rahim. La yanhakum Allahu 'anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Innama yanhakum Allahu 'anil ladhina qataluukum fid din wa akhrajukum min diyarikum wa zaharu 'ala ikhrajikum an tawallawhum wa man yatawallahum fa ulaika humuz zalimun. Ya ayyuhalladhina amanu idha ja'akumul mu'minatu muhajiratin famtahinuhun Allahu a'lamu biimanihin fa in alimtumuhunna mu'minatin fala tarji'uhunna ila al-kuffar la hunna hillun lahum wa la hum yahilluna lahunna wa atuhum ma anfaqu wala junaha alaykum an tankihuhunna idha ataytumuhunna ujurahunna wala tumsiku bi'isamil kawafir was'alu ma anfaqtum walyasalu ma anfaqu dhalikum khair dhalikum hukmu Allahi yahkumu bainakum wallahu alimun hakim. Tuliishia jana kwenye aya ya 6. Aya ya 7 Allah anasema asallahu an yaj'ala bainakum wa bainal ladhina adaitum minhum mawadda. Mahusiano yake na hizo zilizopita ni kwamba aya zote kuanzia ya kwanza mpaka hiyo ya 6 ilikuwa inaweka msisitizo kuhusu Waislamu kuwa na mapenzi, ushirikiano na haswa haswa kukubali kutawaliwa, kupewa rai, miongozo na watu makafiri. Na kwa sababu ya maumbile ya kibinadamu, mtu huwa na mapenzi na watu wanaoihisani nao. Jambo hili la kuambiwa usiamiliane nao linakuwa gumu, hata kama utaonyesha kwa dhahiri umekata mahusiano nao, lakini utatengeneza miamala ya siri. Maana binadamu huwa mkaidi, mng'ang'anizi kwenye lake. Kwa hiyo aya hii ya 7 Allah kawaambia waumini kwanza watekeleze lile wanaloagizwa, wasiangalie rai zao, akili zao. Watakapotekeleza wanaloagizwa, hilo wanalolipenda huenda likaja baadaye na litakuja kwa utaratibu mzuri tu, kuliko wewe kuvunja sharia, kufanya kosa, kufanya uhalifu. Usifanye ukang'ang'ania ufanye mwenyewe, unaona unafanya kwa siri. Siri utajificha kwa watu, unaweza ukafanikiwa ukawadanganya watu wasikujue, lakini aliyeumba watu huwezi kumdanganya, utakuwa unajidanganya mwenyewe. Sasa aya hii ya 7 Allah anasema asallahu an yaj'ala bainakum wa baina alladhina adaitum minhum mawadda. Si nyinyi wenyewe binadamu, Asallahu, huenda Allah aliyewaumba wanadamu, an yaj'ala bainakum wa baina alladhina adaitum minhum mawadda, huenda Allah akabadilisha hii hali akajalia baina yenu waumini na hawa mliolazimishwa kufanya nao uadui, kutengana nao, Allah huenda akaleta mapenzi baina yenu. Huenda hii kukatana nao ikawa ndo sababu ya wao kujituma, kutuma akili zao, kwani ilikuwaje, tunakosea wapi? Wakafanya utafiti, wakasoma, wakaelewa ukweli uko wapi, na wakielewa litakuja lile walilolitabiri wale waumini wa Nabii Ibrahim tulioambiwa tuwaige. Wale walisema tutatengeneza uadui na nyinyi hata tuuminu billahi wahdahu, mpaka pale mtakapokubali kumwamini Allah peke yake. Sasa hili linaweza likatokezea mkifanya hivi mnavyoambiwa, maana huwa tunaamrishwa amri nyingine tukaziona ngumu mbaya, lakini kumbe kheri yenyewe ndio iko hapo, kwa sababu si hatujui. Na huenda tukakatazwa jambo zuri tunalipenda, tukasema hata hili basi tunakatazwa, lakini lina shari, lakini sisi hatujui. Wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum, huenda kuna jambo mkalichukia sana, lakini ikawa ndo kheri yenu iko hapo. Wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrul lakum, na huenda kuna jengine mkalipenda, lakini ikawa ndo shari yenu hiyo. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, Allah anayekupangieni yeye ndo anajua zaidi yenye maslahi nanyi, nyinyi wenyewe wala hamyajui yenye maslahi na nyinyi. Kwa hiyo mkiambiwa jambo msio wabishi, tekelezeni. Allah hakupangieni baya hata siku moja, ila anapanga lile lenye maslaha. Kwa hiyo tekelezeni agizo, msifanye urafiki wala msiwafanye viongozi watu ambao ni maadui kwa Allah na ni maadui kwenu, mpaka pale watakapojifunza wakajua. Watakapojua watabadilika, watakuwa ni marafiki wa uhakika kwenu, maana watakuja kwenye haki. Wakishaufahamu ukweli wanakuwa sio wabishi, watakuja. Asallahu an yaj'ala bainakum wa baina alladhina adaitum minhum mawadda, ai maana yake laalla Allaha jalla wa ala, huenda Allah mwenye utukufu na cheo cha juu, yaj'alu bainakum wa baina alladhina adaitumuhum, huenda Allah akajalia baina yenu na baina ya wale watu ambao mmekaa nao kiuadui, min aqaribikumul mushrikin, katika wale ndugu zenu wa karibu kwenye nasabu, lakini wakabaki kwenye ushirikina. Anaweza Allah akawabadilisha hawa mahala pa uadui, akaweka mahabbatan wa mawaddatan, akaweka mahaba na mawadda, mapenzi ya ndani, mkapendana. Mwenye kulea anapotovuka adabu anayemlea kumpiga si kwamba hampendi, anamsarifu aje vile anavyotaka yeye awe, na anampa angalizo la kwamba jambo fulani ni hatari, usilikaribie, na anamuandaa kuwa na akili ya kujua kuchagua hili ndilo na hili silo. Ukiwa na nguvu ya kumdhibiti unayemlea, basi Allah anaweza akakubariki akapata maadili mema, akawa ni mtu aliyeleleka. Kwa hiyo na haya ndo malezi ya Allah katika nafsi za viumbe wake. Anakuamrisheni mengine mnayaona magumu, yanachukiza, lakini ndo yenye kheri, mtakuja kuiona baadaye. Na anakukatazeni mengine mnayapenda, mmeyazoea, lakini yana shari, na mkiachiwa tu mnaweza mkaja mkaona shari baadaye, lakini wakati wa kuja kuona shari mshapata hasara. Kwa hiyo leo mmeambiwa hawa msifanye nao urafiki hata kama ndugu zenu, lakini hili ni jambo ambalo linategemewa huenda likazaa kheri. Asallahu, huenda Allah an yaj'ala bainakum, akajalia baina yenu, wa baina alladhina adaitum, na baina ya hao watu mlioambiwa mkae nao kiuadui, kwa sababu wao ni maadui wa Allah. Minhum, katika hao ndugu zenu, anaweza Allah akajalia baina yenu na wao mawaddatan, mapenzi. Na maana yake laalla Allah jalla wa ala, huenda Allah mwenye utukufu na cheo cha juu, yaj'alu bainakum wa baina alladhina adaitumuhum min aqaribikum almushrikin mahabbatan wa mawadda, anaweza kujalia Allah baina yenu na baina ya ndugu zenu mliokaa nao kiuadui mapenzi. Mahabbatan ba'da al-baghdha, anaweza kuweka mahaba baada ya chuki mlokuwa mnachukiana. Wa ulfatan ba'da shahna, na akaweka ule uwiano wa nyoyo, umoja, mashirikiano baada ya mizozo na kupigana mapande au kukatana. Anaweza Allah akayarekebisha haya baadaye, mkaja mkakaa vizuri. Wengine wanakuwa ni wazito kufahamu, mpaka utumie nguvu kuwafahamisha ndo wanafahamu. Umuonyeshe kwa kutumia vitendo kwamba hili mimi silitaki na ni baya, ndo anaelewa. Kwa hiyo Allah katoa maagizo, msiwafanye marafiki, na mtakuwa mnaona hili ni jambo gumu kwa sababu ni ndugu zenu na kwenye mambo yenu ya dunia hamjakorofishana, mnaenda vizuri tu. Lakini Allah akasema hili mnalolitamani huenda likaja baadaye wakati mwafaka na likaja vizuri tu, lakini kwanza tekelezeni maagizo, ndio jambo muhimu. Qala fi tashili, amesema shekhe aliandika tafsiri ya Qur'ani inayoitwa Tashili, kwenye aya hii katafsiri hivi: lamma amara Allahu almuslimina, baada ya Allah kuwaamrisha Waislamu biadawati alkufari wa muqataatihim, Waislamu wameamrishwa wajiweke kiuadui na makafiri na wakatane nao kabisa, wavunje mahusiano. Baada ya kuwaamrisha amri hiyo, ala ma kana bainahum wa baina alkufari min alqaraba walmawadda, wameambiwa wasiwafanye marafiki, pamoja na kwamba baadhi yao walikuwa wana mapenzi na ukaribu wa nasabu na hao makafiri, hawajafanyiana ukorofi kwenye miamala yao ya maisha, lakini wameambiwa wasiwafanye marafiki. Waalama Allahu waalima Allahu sidqahum, na Allah alijua ukweli wa hawa waumini nyoyoni mwao kwamba ni waumini kweli na wale ni ndugu zao wanawatarajia kheri. Anasahum bihadhihi alaya, ndo maana Allah akawaliwaza waumini kwa aya hii. Kuambiwa kwenu hawa ndugu zenu mkae nao mbali, kuna lengo maalum. Tekelezeni kwanza hiyo amri, huenda Allah akaleta mabadiliko baada ya muda sio mrefu, hicho mnachokitamani kikapatikanwa. Watengeni kwanza, wajifunze kwa vitendo, watatumia akili zao kufikiri, alafu wanaweza baada ya kuwafanyia hatua hii, wanaweza wakauona ukweli, watarudi wakiwa waumini, mtapendana sana. Maana mtu alikutesa jana alipokuwa kafiri, lakini hatimaye ukweli akauona, akaja kwenye Uislamu. Uislamu unatakiwa unakutaka uyasahau yote yaliyopita, umpokee kama ndugu yako na haki zake zote za msingi kama ndugu uwe unamtimizia. Wa waadahum, na Allah amewaahidi waumini, bi an yaj'ala bainahum mawaddatan ay mahabbatan, wakitekeleza maagizo ya Allah, Allah atajalia baina yao na hao ndugu zao mapenzi. Yatakuja mapenzi ya dhati ambayo Allah ataridhika na waumini wataridhika. Wa hadhihi almawaddatu, na mapenzi haya, kamulat fi fathi Makkata, yalitimia na kukamilika baada ya fathu Makka. Fa innahu, kwa sababu kwa ile fathu Makka, aslama hina idhin saira Quraishi, Makureshi wote walisilimu. Allah alikuwa anajua yaliyomo katika nyoyo zao.
Na kuna wengine walikuwa wanajua ukweli wa Mtume, lakini mazingira yalikuwa si rafiki. Mtu anaona mimi nikisilimu hapa watanitesa, wataninyang'anya mali, watanifanya hivi, lakini hapa niangalie hii mechi itaishaje. Kama Muhammad ni mtume kweli wa Mungu atashinda, akishinda mimi naungana naye, na kama atakuwa ni muongo kama wanavyodai hawa jamaa zake, basi akishakufa atakuwa mambo yameisha, tutaishi kwa amani. Kwa hiyo Muhammad alipowashinda jamaa zake na Maka akaichukua, walisilimu takriban Makureshi wote. Kwa hiyo lile lengo ambalo walikuwa wanalihitaji Muhajirina walioko Madina lilipatikana na hapakuwa na umwagaji damu. Wakaonana na ndugu zao kwa mapenzi yote, wakarudi kwenye maeneo yao, wakamiliki mali zao na wakapata kila kitu. Aslama hina idhin saira Quraish, baada ya fatu Maka Makureshi wote walisilimu. Wajamaa Allahu shamla baada atafarruq, Allah akawaunganisha kwenye familia zao baada ya kule kufarakana kwa tofauti ya imani. Waqala Razi, hayo yalikuwa ni maneno ya mwanachuoni huyo. Na mwanachuoni mwingine Fakhru Razi amesema waasa, neno asa kwenye Qur'an, waadu min Allahi taala, hii ni ahadi ya uhakika kutoka kwa Allah. Waqad haqqaqa taala ma waadahum bihi min ijtimai kuffari Makka bilmuslimin. Neno asa kwa Allah huwa ni jambo la uhakika, sio ile ya kubahatisha, huenda ikawa. Na Allah amethibitisha hiyo asa kwamba ni uhakika atawaunganisha na ndugu zao. Baada ya hiyo fatu Maka, watu waliungana na familia zao, wakakutana tena Waislamu waliosilimu mwanzo na washirikina ambao walichelewa kusilimu mpaka wakalazimika kufanya hivyo kwa fatu Maka. Wa mukhalatatihim lahum, na Allah aliwaruhusu, aliwawekea fursa ya kuchanganyika tena kwenye familia zao. Hii na fataha Maka, pale alipoifungua Maka, Maka ikaondoka kwenye utawala wa washirikina na ikawa iko kwenye utawala wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alivunja masanamu yote bila ya woga na hakuna aliyesimama kuyatetea. Na halafu wakawaita wale viongozi wa Kikureishi pale, wakubwa wa mji, akawauliza hadharani, leo mnafikiri nitakufanyeni nini? Na wanajua wameshamtesa sana yeye na watu wake. Wakamwambia tu, we ndugu mkarimu, tena ni mtoto wa ndugu yetu mkarimu, tunategemea kwako kheri tu, sahau yaliyopita, achana nayo, sasa tumekukubali. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia kwa ujumla wao, idhhabu fa antum tulaqa, nendeni na mambo yenu, mko huru. Hakulipiza visasi wala nini, isipokuwa aliwaainisha watu kadhaa wasiofika 10 kwamba hawa hawastahiki kuishi, lazima wauawe popote watakapokutikana. Walikamatwa baadhi yao na wakauawa, wengine wakakimbia, lakini huko ukimbizini wakaenda wakaona haki na wakasilimu, kama Ikrima mtoto wa Abu Jehli alikimbia Maka kwa sababu na yeye alikuwa wanted, lakini mkewe alisilimu mapema. Mkewe ndo akaenda kumchukulia dhamana kwa Mtume na akamuombea amani yake, arudi mjini awe salama, na Mtume akakubali, akaambiwa kamtafuteni, mwambieni arudi, yuko salama, damu yake imehifadhiwa. Kwa hiyo yakarudi yale ambayo watu walikuwa wanayatamani ya kuungana na ndugu zao na familia zao, na hapa kutokezea visasi baada ya hapo. Wallahu qadirun, na Allah ni muweza, akitaka lake huwa. Wallahu qadirun, ai maana yake qadirun la yujizuhu shay'un, Allah ni muweza ambaye hashindwi na lolote, lolote anafanya.
Yaqdiru ala taqlibi alqulubi, Allah anaweza kuzibadilisha nyoyo, kuzigeuza nyoyo. Wa taghyiri alahwali, na anaweza kubadilisha mazingira, hali zikabadilika. Palikuwa na hali ya joto akaleta baridi, palikuwa na vita Allah akaleta amani, palikuwa hakuna maelewano akawapatanisha watu wakaelewana. Kila kitu Allah anaweza. Wallahu ghafuru rahim. Na jingine ambalo ni tabia yake Allah endelevu, wallahu ghafuru rahim, Allah ni mwingi wa kusamehe na ni mwingi wa rehema. Mubalighun fil maghfira, Allah anasamehe sana, warahma, na anarehemu sana viumbe wake. Liman taba ilaihi wa anaba, anasamehe na kupokea toba, anasamehe Allah na kurehemu kwa yule anayetubu na akajielekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo agizo la kwamba wapigeni pande msiwafanye marafiki lilikuwa lina lengo maalum, na lengo lilipotimia, basi Allah akawarejeshea mahusiano yao na wakakaa kwa mapenzi, tena wakiwa waumini wenye imani moja. Aya inayofuata Allah subhanahu wa ta'ala anasema, la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim. Kukaa na watu kwa uadui kuna mipaka na kunategemea mazingira. Kuna adui ambaye kweli uadui wake una shari kwa jamii ya watu fulani. Huyu mnaimuhisi ni adui wa kiwango hiki, munatakiwa mukae naye kwa uadui wa kiwango hicho hicho. Huyu anatengeneza matukio, anafanya uvamizi, anateka watu nyara, anafanya mauaji ya kiholela, anafanya hivi na hivi. Huyu si adui wa kumfumbia macho na ukamuweka moyoni. Lakini kuna adui huyu anakuwa yeye hana madhara ya aina hiyo, uadui wake ni tofauti ya kiimani tu. Wewe unaamini Mungu anastahiki kuabudiwa mmoja, yeye anakataa hiyo itikadi, lakini hana fujo, hampigi mtu, hana hujuma. Huyu ni adui wa ambaye uadui wake naye uende kwa kiwango kile kile. Fa in aqabtum faaqibu bimithli ma uqibtum bi wala in ghafartum lahuwa khairul lil, yani mkilipiza kwa uadui mlofanyiwa, munatakiwa mlipize kwa kiwango kile kile mlichofanyiwa nyinyi, msipitilize. Sema ala akaja kuwapiga fimbo watoto wetu, si tutawaua watoto wake. Kapiga fimbo, kamateni na yule aliyopiga fimbo mumpige fimbo. Msipitilize katika kulipiza kisasi, lakini mkisamehe inakuwa bora zaidi, mkamwachia Allah akakulipizieni. Kwa hiyo aya hii ya 8 Allah anasema la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid din, ingawaje kuna katazo la kufanya urafiki na makafiri, lakini lina mipaka katazo hilo. Allah hajakukatazeni kuamiliana na makafiri ambao hawakupigieni vita dini yenu. La yanhakumullahu, hajakukatazeni Allah, anil ladhina, kuamiliana na makafiri ambao lam yuqatilukum fi dini, si wenye kukupigeni vita kwenye dini. Kuna vita vya aina nyingi, kuna vita vya fikra, kuna vita vya silaha, kuna vita vya hoja. Sasa mtu yupo kafiri kwenye jamii ya Waislamu, lakini hashughuliki na mambo ya watu wala dini ya watu, yeye yupo anatafuta maisha yake tu, hana madhara. Ukafiri alionao ni wake mwenyewe. Haki ipo, anatembezewa, hataki kuiona na haikubali, lakini hana madhara na mtu huyu. Allah hajakukatazeni kuamiliana naye kwenye biashara, uchumi na mambo mengine.
La yanhakumullahu, haja kukatazeni Allah, anil ladhina, kuhusiana na makafiri ambao lam yuqatilukum fi dini, hawajakupigeni vita kwenye dini, walam yukhrijukum min diyarikum, hawajakuvunjieni mila yenu, hawajakutoeni kwenye miji yenu, antabarruhum, kuwatendea wema. Kafiri lakini hamjakatazwa kumtendea wema. Albirru, antabarru, kufanya wema, hum, kuwatendea wao. Ni watu. Kwa hiyo yale mambo ya kibinadamu, miamala ya kiutu, mambo ya kijamii mnafanya kama kawaida. Analima akaleta bidhaa yake sokoni, unanunua na hivi na hivi. Usiseme huyu kafiri hatutaki chake chochote, ataishije kwenye hii dunia? Haya mambo ya miamala ya kijamii hayana tatizo, na mnapofanya nao miamala muwatendee wema. Antabarruhum, maana kutokana na neno albirru, muwatendee wema. Watuqsitu ilaihim, na muwafanyie uadilifu kwenye miamala. Msiseme huyu madam kafiri hapa, bidhaa za wengine kama hizi tunanunua kilo shilingi 1000, yetu tutanunua kilo 500. Akitaka atauza, hataki atoke, asikae hapa. Hapana, insafu ya kibinadamu ya kiutu mnafanya kama kawaida. Kwa huyu kafiri ambaye hana matatizo na watu, hamjakatazwa kuamiliana naye kwa wema. Inna Allaha yuhibbul muqsitin, Allah anawapenda watu waadilifu. Maana yake la yanhakumullahu, haja kukatazeni Allah, anil birri bihaulai alladhina, kuwatendea wema hawa makafiri ambao lam yuharibukum liajli dinikum, hawapigani nanyi vita kwa sababu ya dini yenu, hawana zile taasubi za kidini. Walam yukhrijukum min autanikum, wala hawajakutoeni kwenye miji yenu. Kanisai wasibiani, kama wanawake, watoto. Mwanamke si mpiganaji hata kama ni kafiri. Sasa chuki yako isije ikawa kwa huyu. Lakini kuna makafiri wana mikakati hasa, hapa lazima tufanye hili hili hili, vitimbi vyao havishi. Hao mnawajua ni maadui ambao wanatupiga vita, hata kama hawajadhihiri wakapiga vita vya wazi, lakini wanapanga mikakati yao kwa siri na taathira zake mnaziona. Lakini wale wasio na madhara, hata wanaume wako, kama vile hapa hutoka ndugu zetu wakaenda kwenye miji ya kikafiri nje huko kwa kutafuta maisha, wanapata riziki, wanawatumia na ndugu zao. Na makafiri pia huko kwao huwa mara nyingine wanabanika, mambo hayaendi. Akisafiri mtu akaenda kwenye miji mingine ndo anatengeneza maisha. Kwa hiyo inawezekana kafiri kasafiri masafa marefu akaenda kwenye mji wa Waislamu akapata fursa nzuri ya kufanya biashara zake, kazi zake, lakini hajagombana na watu kwa sababu ya dini yao, yeye kaenda kutafuta maisha tu. Huyu Allah hajakukatazeni kumfanyia wema, na kwenye miamala mufanye naye miamala kwa uadilifu. Lam yuqatilukum fi dini, bimaana lam yuharibukum liajli dinikum, hawajapambana na nyinyi kwa ajili ya dini yenu. Walam yukhrijukum min autanikum, wala hawashiriki kukutoeni kwenye miji yenu. Kuwatoa watu kwenye mji wao kuna maana mbili. Maana ya kwanza ni hiyo maarufu tunayoifahamu, yanatengenezwa mazingira mtu mpaka akasema hapa hapakaliki, siwezi kuishi, akahama. Na maana ya pili ni kule kutawaliwa kwa nguvu, kwa ubabe, mpaka wakapoteza uwezo wao wa kuthibitisha au kuonyesha mila, utamaduni wao. Ukawanyang'anya watu utamaduni wao, ni kama umewatoa pale mjini. Walikuwa wanasifikana watu wa hapa kwa sifa fulani, popote ukiwataja watu wanawafahamu. Sasa unauondosha ule utambulisho wao kwa kuwanyang'anya mila, desturi, silka. Hapa sasa mtaishi hivi, jambo fulani hatutaki. Na huo nao ni utaratibu wa kuwatoa watu kwenye mji wao. Wanakuwa wapo kama hawapo, na sura inabadilika ya maisha yao ya kijamii, Wanaonekanwa kwa muonekano mwingine, kama wale waliokuwepo asili hawapo. Hizo ni maana za kuwatoa watu katika mji wao. Sasa kama ni kafiri anakaa kwenye maeneo ya Waislamu, aheshimu mila yao na dasturi zao. Lakini kama anakaa kwenye maeneo ya Waislamu haheshimu haya, hapaswi kuvumiliwa, maana ndo anakuharibieni, anakutoeni kwenye utamaduni wenu. Walafdhatu an tabarruhum, na tamko alilolitumia Allah an tabarruhum fi mawdhi'i jarrin an, limekuja an tabarruhum, lakini mahala pa kutumia kasra kutokana na harfu ya jarri an, yani la yanhakum, haja kukatazeni Allah jalla wa ala, mwenye utukufu na mwenye cheo cha juu, anil birri wal ihsani lihaulai, haja kukatazeni kufanya wema na ihsani kuwafanyia makafiri kama hawa, werevu, wapole, wastaarabu. Mmetofautiana imani, lakini katika akhlaki wako vizuri. Watukusitu ilaihim, na pia hajakukatazeni Allah kwa makafiri kama hawa kuwafanyia uadilifu kwenye miamala, yani antaadilu maahum, mkiamiliana nao mfanye nao miamala kwa uadilifu. Kwa mfano, wengine huwa wanauza biashara zao barabarani, kwenye maduka madogo madogo, bidhaa huwa pale mtaani au pale mjini watu wanazijua bei zake. Kwa hiyo nauza shati hii shilingi 6,000, lakini akimuona mgeni au mtu asiyempenda anamwambia hii bidhaa shilingi 12,000. Ukimuuliza kwa nini unafanya hivi, hichi unauza bei hii, yule umempandishia bei, yule mzungu. Sasa mzungu, uzungu wake unahusiana nini na kumfanyia kitu kama hichi? Ah, yule mshenzi tu. Ushenzi wake ni upi mpaka ukamdhulumu, na wakati yeye hajakudhulumu? Kwa hiyo anapenda Allah uadilifu, na hata kama watu hamna imani moja na wao, watendeeni wema na uadilifu kwenye miamala ya kawaida ya kijamii. Inna Allaha yuhibbul muqsitin, hakika Allah anawapenda watu waadilifu. Ai, maana yake inna Allaha yuhibbul adilina fi jamii umurihim wa ahkamihim, Allah anawapenda wenye kufanya uadilifu kwenye mambo yao yote na kwenye hukumu zote. Qala Ibn Abbas, Ibn Abbas amesema nazalat fi Khazaa au Khuzaa, iliteremka aya hii kuhusu kabila moja ya Waarabu wanaitwa Banu Khuzaa. Wadhalika, na waliletewa maagizo haya, ilishuka aya hii kwa sababu annahum salahu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama, hawa walipatana na mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama ala alla yuqatiluhu, kwamba mtume alitia nao saini viongozi wa Banu Khuzaa, tuweke makubaliano ya amani, mkataba wa amani, sisi na nyinyi tusipigane vita, wala msishirikiane na mtu anayetupiga vita. Maana hufika wakati hata Makureshi walikuwa wana wakampeni makabila mengine ya Kiarabu, tuunde jeshi la pamoja. Sasa mtume alikuwa naye anatumia sana mbinu hii, kutembea miongoni mwa makabila, akazungumza na viongozi wao, wakatiliana makubaliano, saini, tuna maadui, tunakuombeni nyinyi msishirikiane na maadui zetu, sisi na nyinyi tukae kwa amani, hata kama hamkukubaliana na imani na itikadi yetu, lakini tusiishi kiuadui. Sasa Banu Khuzaa walikuwa ni miongoni mwa hao ambao mtume alikubaliana nao waishi kwa amani, wasipigane vita. Wala yuinuna alaihi ahadan, na katika mkataba huo alitia nao makubaliano wasisaidiane na yoyote katika maadui wa mtume. Wakikujieni wa jamaa wanataka muwasaidie, mshirikiane, Tunaomba hili msifanye. Farafadha Allahu fi birrihim wa ihsanihim ilayhim, katika lile tamko lililokuja kutolewa kwenye suratu Baraa, Allah alikuja kufuta yale makubaliano ya kutendewa wema na ihsani, ile baraatu minallahi wa rasulihi. Na hawa nao ingawaje walikuwa na makubaliano na Mtume, lakini wakafanya khiana. Waruya, na inasimliwa pia an Asmaa binti Abi Bakri, inasimuliwa hadithi ya Asmaa binti Abi Bakri, mtoto wa Abu Bakar Siddiq, annaha qalat, Asma alisema, qadimat ummi wa hiya mushrikatun, alikuja mama yangu, na mama wakati huo alikuwa ni mshirikina, mke wa Abu Bakari Siddiq, ndo mama yake Asma. Qadimat ummi, alikuja mama yangu, bila shaka alikwenda Madina, katoka Maka akaenda Madina. Wa hiya mushrikatun, kaja hali ya kuwa hajasilimu, ni mshirikina. Fi ahdi Quraishin hina ahadu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama, alikuja wakati ule ambapo Makureshi walikuwa wana mkataba na Mtume sallallahu alayhi wasallama wa Hudaibia. Kwa hiyo kaja mama Madina. Tuni fi sulhil Hudaibia, makubaliano aliyoyazungumza Asma anamaanisha ni yale makubaliano ya Hudaibia kama yalivyo. Faataitu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama, alipokuja mama, ndo mama yangu mzazi, kafunga safari katoka Maka kaja kwa wanawe Madina. Alipokuja nikamfuata Mtume sallallahu alayhi wasallama, faqultu, nikamwambia, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, inna ummi qadimat, mama yangu kaja, wa hiya raghibatun, tena kaja kwa mapenzi, anataka kuonana na wanawe. Afa asiluha, je, nimtendee wema kama mtoto na mama yake, nimuunge mama yangu? Qala naam, sil ummak. Mtume akaambia naam, mtendee wema, kuwa naye, unganika naye mama yako. Fa anzala Allahu, kwa sababu hii ndo Allah akateremsha. Unaona, mtu kaja mama yake, lakini kwa tahadhari kwamba aya zimetugomba mahusiano na hawa. Kenda kwa kiongozi kuuliza, kuna jambo limetokea, mimi sikumpa nauli mama, kaja tu kuona wanawe, lakini mshirikina. Sasa hapa inakuwaje? Nikae naye? Mtume akamruhusu, na Allah akaunga mkono ruhusa hiyo ya Mtume kwa kuteremsha aya hii. Hawa hawana madhara, mliopewa tahadhari ni watu wenye madhara. Imefahamika hiyo? Kama ile Mtume amepanga operation ya kijeshi, ni jambo la siri ya nchi. Yule bwana kaandika barua mbaya kuipeleka kwa maadui, lile lilikuwa ni jambo la hatari na lingewadhuru wengi. Lakini huyu kaja mama yake, mama hajaja na lengo baya, kaja kuonana na wanawe tu, hata kama kafiri, lakini kazaa na uchungua kuzaa na ujua, anapenda watoto wake. Mtume akaambia kaa naye mama yako. La yanhakumullahu, haja kukatazeni Allah, anil ladhina, kuhusiana na washirikina au makafiri ambao lam yuqatilukum fi dini, hawajaja kukupigieni vita dini yenu, walam yukhrijukum min diyarikum, wala hawakutoeni kwenye miji yenu, hajaja kwa lengo hilo. Antabarruhum wa tuqsitu ilaihim, hajakukatazeni kuwafanyia wema birri na kuwafanyia uadilifu kwenye miamala. Sasa aya ifuatayo baada hiyo Allah kumalizia inna Allaha yuhibbul muqsitin, Allah anawapenda watu waadilifu. Innama yanhakumullahu, si vinginevyo anaokukatazeni Allah, Makafiri mnaokatazwa kuamiliana nao, anilladhina qatalukum fi dini, ni wale makafiri wababe wanaopiga vita dini yenu, iwe kwa maneno, kwa falsafa, kwa maandishi, kwa hoja, kwa nini, kwa silaha. Hawa mnatakiwa muwe na umakini wa miamala nao. Qatalukum fi dini, wanakupigeni vita kwenye dini. Wa akhrajukum min diyarikum, alafu wanakutoeni kwenye miji yenu, wanavuruga mila, silka, utamaduni wenu. Wadhaharu ala ikhrajikum, alafu wanashirikiana na watu wengine wa mbali. Inawezekana kuna kafiri wa ndani ya nchi, lakini anashirikiana na makafiri wa nchi jirani au hata nchi za mbali, wana mikakati ya pamoja dhidi yenu, alafu bado nyie mnawafanya marafiki, mnasikiliza rai zao, maagizo wanayokupeni na mchango wa fikra yote huwa yana malengo mabaya. Nyie mnapokea tu, fanyeni hivi basi. Ndio mpaka wengine wanathubutu kusimama wakasema, ili mpate msaada lazima mruhusu mapenzi ya jinsia moja. Sasa ndo maneno gani haya? Halafu nawe ujikute dhaifu, huu msaada nautaka. Wale wa Maka waliambiwa kama mnaogopa ufakiri kwa kufukuzwa hao washirikina, Allah atakutajirisheni kwa upande mwingine akitaka. Sasa nyinyi kwa sababu tu mnataka msaada huko mezani, kila mnaloambiwa mnakubali tu. Huko ni kupigiwa vita dini yenu, kuvurugwa mila yenu, utamaduni wenu. Hawa ndo wanaokukatazeni Allah kuamiliana nao. Innama yanhakumullahu, si vinginevyo anaokukatazeni Allah, anilladhina, ni wale ambao qatalukum fi dini, wanakupigeni vita kwenye dini, wa akhrajukum min diyarikum, wanakutoeni kwenye miji yenu, wadhaharu ala ikhrajikum, wanashirikiana na watu wengine juu ya suala la kutoeni kwenye miji yenu. Hawa ndo Allah anakukatazeni antawallauhum, kuwatawalisha, kuwapa pawa ya maamuzi. Wakaagiza jambo kwenu na nyinyi mkatekeleza, mkajifanya nyinyi hamna uwezo wa kuamua mambo mpaka muwashauri wao. Hawa Allah anakukatazeni msiwasikilize kwa lolote, msiwe na urafiki nao. Yani innama yanhakumullahu an sadaqati wa mawaddati, anakukatazeni Allah na kutengeneza urafiki na mapenzi, alladhina, na watu ambao nasabukumul adawa, wameshakufanyieni uadui sana na wanaendelea kuwa ni maadui kwenu. Wakatalukum, halafu wanakuueni, wameshaua watu wengi watu wenu wengi. Liajli dinikum, wanafanya hujuma hizi kwa ajili ya chuki ya dini yenu, lakini bado nyie mnawafanya marafiki. Wa aanu aadaakum, halafu wanasaidiana na maadui zenu wengine wa nje. Ala ikhrajikum min diyarikum, juu ya suala la kukutoeni kwenye miji yenu, kama mkimbie au kukuvurugieni mila na utamaduni wenu. Hawa ndo Allah anakukatazeni antawallauhum, kuwatawalisha, kuwafanya viongozi au washauri kwenye mambo ya uongozi wenu. Fatattakhidhuhum awliyaa wa ansaran wa ahbaba. Hawa Allah anakukatazeni kuwafanya ni mawali, kuwafanya ni watetezi au kuwafanya vipenzi. Maadui nyinyi mkawafanya vipenzi, washauri. Waman yatawallahum, na yoyote kati yenu Waislamu atakayewatawalisha watu wa aina hii, makafiri wanakupigeni vita kwenye dini, halafu wanashirikiana na wengine kufanya hilo suala, hawa atakayewapa moyo wake katika Waislamu. Waman yatawallahum, atakayewatawalisha hawa, faulaika humu dhalimun, hawa watakuwa ni Waislamu waliodhulumu nafsi zao. Na ukiitwa dhalim, maana yake ushatoka katika utaratibu, hutambuliki, hueleweki. Waman yusadiqu a'da Allahi, mtu mwenye kufanya urafiki na maadui wa Allah, Wayajaluhum ansaran wa ahbaba, Muislamu lakini akawafanya maadui ni watetezi na ni wapenzi wake. Watakaofanya kosa hilo, faulaika humu dhalimuna lianfusihim, hao watakuwa ni watu waliodhulumu nafsi zao. Bitaaridhiha liladhabi, kwa sababu wamezipeleka nafsi zao wenyewe kwenye adhabu. Wewe mwenyewe ndo unayetaka ukaadhibiwe, umejidhulumu kwa sababu mwenyewe umetengeneza mazingira ya kuwa ukaadhibiwe. Ya ayuhalladhina amanu, aya ifuatayo Allah anasema enyi waumini. Wanaitwa watu kwa lugha na sifa ya imani. Ya ayuhalladhina amanu, enyi mulioamini, idha jaakumul mu'minatu, watakapokujieni Waislamu wa kike, waumini wa kike, muhajiratin, wanaohamia hapa kwenu kutoka huko ugenini, nchi jirani. Aya zimeshuka Madina. Sasa Madina kulitoka oda ya hijra, watu wanatoka kwenye miji yao wanahamia Madina. Wengine wanahamia Madina kwa kufuata dini na wasome kwa Mtume. Wengine wanahamia Madina kwa kufuata maisha. Wengine wanahamia Madina majasusi, wapelelezi, wanatumwa huko wanakotoka, washapewa majukumu ya kuja kuyafanyia kazi. Wanahamia, wanahamia, wanahamia. Na Madina bado ilikuwa ni changa, kama ni serikali, serikali yao bado changa, ndo wanapewa mbinu na mikakati hivi ya kujihami na kujilinda. Sasa ya ayuhalladhina amanu ni kuanzia Mtume na wafuasi wake wote wanafundishwa. Ya ayuhalladhina amanu, enyi mlioamini, idha jaakumul mu'minatu, watakapokujieni wanawake kwa jina la imani, wakisema na sisi Waislamu tumesilimu, muhajiratin, wageni wanaohamia hapa kwenu, famtahinuhunna, msiwavangatie tu mkawapokea huko mipakani huko, kwanza wafanyieni usaili, wafanyieni interview, muwapime waumini kweli au wamekuja kwa lengo jingine. Wewe ukivuka mpaka wa Tanzania hapa unaingia wa Kenya, unaingia wa Rwanda, unaingia wa Burundi, wenye nchi yao lazima kwanza wajiridhishe na wewe umeingia kihalali, umefata taratibu, huna nia mbaya. Na kuna watu wenye fani zao wa idara mbalimbali wanakuwepo pale. Kwa hiyo na Waislamu nao wameambiwa wafunge mipaka na waidhibiti kuwatambua wanaoingia, sio waruhusu tu watu waingie, kwa sababu mazingira yalikuwa sio rafiki na uadui bado ulikuwa haujaisha, ndo kwanza unapamba moto. Na wanawake ni viumbe wanaotumiwa vibaya mara nyingi. Wewe utamdharau kwa udhaifu wake huyu mwanamke, lakini watu wanajua kwa huo udhaifu wanajua kumtumia mwanamke. Hata wezi wa pikipiki wanawatumia wanawake. Yaani wewe bodaboda umekaa kijiweni pale hujapata kazi, anakuja mtoto mzuri tu, wewe mwenyewe unampenda, kaka nipeleke safari yangu. Wapi? Jumbi. Jumbi ipi? Ah, twende tu mpaka pale Jumbi Sheli, alafu kuna njia inaingia ndani huko, mitaa haijakamilika. Anakupeleka sehemu nshafika, ukiregeza mwendo watu wamekuzunguka, wanakuvamia. Ukileta tabu wanakupiga, wanakuua, wanachukua pikipiki. Bara hufanyika sana vitu kama hivi. Katumika mwanamke, we umeona nimepata abiria, hupate hata shilingi, na pengine roho yako ikutoke na pikipiki si yako. Katumiwa mwanamke. Sasa na hawa watu Madina wakaambiwa wimbi hili la wahamiaji litakuwa kubwa, lakini wanaohamia wana malengo tofauti. Hata Mtume alitoa hutuba pale msikitini pake Madina, akasema innama al-a'malu binniyati, matendo yote wanayofanya watu watalipwa kwa mujibu wa nia zao. Alikuwa anawahutubia muhajirin au wahamiaji. Ndiyo mmehamia Madina, na ni agizo kutoka kwa Allah watu wahame kwenye maeneo wanayokandamizwa, mahala wasipokuwa na uhuru wa kuabudu, wahamie hapa ili waje wamwabudu Mola wao.
Kwa uhuru. Lakini nyinyi wahamiaji hamko sawa, nyinyi wahamiaji hamko sawa. Faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi, yoyote kati yenu hijra yake kakusudia kupata radhi ya Allah na kumfuata mtume wake, fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi, basi hijra yake itatambuliwa mbele ya Allah kuwa ndo hiyo, huyu kamfata Allah na mtume wake. Waman kanat hijratuhu lidunia, na yoyote ambaye hijra yake, lengo la hijra yake kakusudia dunia, yusibuha, dunia itamsibu. Na sisi hatumjui kaja kwa lipi, lakini kama kaja kwa lengo la dunia, dunia itamsibu. Au imraatin, au kaja kwa kufata mwanamke, yankihuha, atamuoa huyo mwanamke au atampata huyo mwanamke, fahijratuhu ila ma hajara ilaihi, yoyote aliyefanya hijra mbele ya Allah anatambuliwa kwa ile nia yake, kahamia hapa kwa kufata nini. Sasa kwa sababu wanaohamia au wanaofanya amali zote huwa wana nia tofauti, na nyinyi mnajua vipaumbele vyenu. Hawa waingiaji humu ndani lazima muwachunguze, msikusanye tu, mtaweka watu wengine hatari humu, hawafai kubaki. Famtahinuhunna, wafanyieni mtihani. Yani maana yake ikhtabiruhunna, wafanyieni mitihani, muwachunguze, muwapeleleze, litaalamu sidqa imanihinna, ili mjue ukweli wa imani zao. Kasilimu huyu au ana lengo jengine nyuma ya pazia. Qala almufassirun, wamesema wanawachuoni wa tafsiri, kana sulhul Hudaibia, ilikuwa ile sulhu ya Hudaibia, alladhi jara baina rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, ambayo ilijiri baina ya mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama wa kufari Maka na makafiri wa Maka. Kad tadammana, ilikuwa ina kipengele cha kwamba anna man ata ahla Maka, mtu yoyote atakayetoka Madina kwenda Maka, minal muslimina, katika Waislamu wafuasi wa Muhammad, lam yuradu ilaihim, asirejeshwe. Akichomoka mtu Madina Muislam kenda Maka, kwa vigezo vile vile naenda kuangalia wazee, mkataba utamfunga kwamba ukishaingia Maka marufuku kutoka. Kipengele hicho kipo. Waman ata almuslimina, na mtu atakayetoka Maka kuwafuata Waislamu Madina, min ahli Maka, katika watu wa Maka, katoka Maka kawafuata watu Madina, mkataba wao unasema rudda ilaihim, arejeshwe Maka fasta. Inafahamika hiyo eh? Kuna kipengele katika mkataba wa Hudaibia kinasema mtu yoyote atakayetoka Madina kuanzia mkataba ule kusainiwa kwenda Maka, huyu hawamrudishi, ni mtu wao. Lakini mtu wa Maka katika washirikina akitoka kwenda Madina, watu wa Madina watakapojua huyu mtu wa Maka wamrejeshe haraka haraka. Na ni mkataba mrefu wa miaka 10 ule. Fajaat Ummu Kulthum, akaja mtoto wa Mtume Ummu Kulthum. Hapana, sio mtoto wa Mtume. Fajaat Ummu Kulthum binti Uqba ibn Muaiti, kaja mtu mwanamke anatoka Maka anaitwa Ummu Kulthum binatu Uqba ibnu Abi Muaiti, muhajiratan ila Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Huyu katoka Maka kafanya hijra akenda Madina kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fakharaja fi athariha akhuha, alipotoka Maka huyo binti nyuma yake kafuatwa na kaka yake, anamfuatilia anakwenda wapi. Huyu kaka anaitwa Ammara. Ammara kamfata Ummu Kulthum. Walwalid, na kaka mwingine anaitwa Walid.
Kwa hiyo makaka wawili hawa, fakharaja fi athariha akhawaha, wamemfata nyuma nyuma kaka zake wawili, Ammara wal Walid, Ammar na Walid. Faqalu linabii sallallahu alayhi wasallama, walipokusha kumuona kumbe kaja Madina, hawa mabwana wakamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallama, ruddaha alaina bisharti, huyu binti mrejeshe, turudishie wenyewe kwa lile sharti lililopo katika mkataba wetu. Faqala sallallahu alayhi wasallama, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, kana shartu fi rijali, sharti lile lililomo kwenye mkataba lilikuwa linawahusu wanaume tu wapambanaji kama nyie, nyie rudini. Unaona, sio wanawake, wanawake hawamo. Mmeona hiyo? Kana shartu fi rijali la fi nisa, sharti lile kwenye mkataba lilikuwa linahusu wanaume tu wapambanaji, sio wanawake. Fa anzala Allahu al-aya, ndo Allah akashusha hii aya kukazia maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala Ibn Abbas, akasema Abdullah ibn Abbas, kanat almar'atu, ilikuwa wakati ule mwanamke tastahlifu annaha ma hajarat bughdan li zawjiha, anaapa anakula yamini, katoka Maka si kwa sababu ya chuki ya kumchukia mumewe, wala tam'an fi dunya, na anaapa kwamba hakuhama kuhamia Madina kwa sababu ya tamaa ya dunia. Wa annaha ma akhrajat illa hubban lillahi wa rasuli, hakuna chengine kilichomtoa kwao Maka kuja Madina isipokuwa ni mapenzi yake kwa kumpenda Allah na mtume wake. Wa raghbatan fi dini lislami, na hakuna kitu chengine kilichomuhamisha Maka kuja Madina isipokuwa ni mapenzi yake, anapenda sana dini ya Uislamu. Mwanamke alikuwa anasema hivyo. Allahu a'lamu biimanihinna, aya hiyo inasema, tunaendelea na aya. Wakija wanawake wapelelezeni, wachunguzeni, wafanyieni mitihani kwanza, mjiridhishe. Allahu a'lamu biimanihinna, Allah mwenyewe anawajua imani zao kabla hawajatoka, mpaka wamefunga safari, mpaka wamekuja hapa. Allah anajua kilichomo nyoyoni mwao. Hii itakusaidieni nyinyi msiojua siri. Allahu a'lamu bisidqihinna, Allah anajua ukweli wao kama ni wa kweli, na anajua pia uongo wao kama ni waongo. Lakini nyinyi nanyi mjiridhishe. Allahu a'lamu bisidqihinna fi da'wa al-iman, Allah anawajua waja wake ukweli wao wanapodai imani. Liannahu ta'ala muttali'un ala qulubihinna, kwa sababu Allah anawajua viumbe wake nyoyoni mwao, moyoni kabisa anayajua unayoyafikiri. Waljumlatu i'tiradhiya libayani anna hadha limtihana binisbati lmuminin. Sentensi imekuja kuingia kati kipande hichi kutubainishia kwamba huo mtihani unaofanywa ni kwa wale wanaodai wamesilimu, wanawake wanaokuja kwa jina la kwamba sisi ni Waislamu, tumesilimu, tunapenda dini, tunampenda Allah, tunampenda Mtume. Pamoja na kudai hayo, wachunguzeni. Akija kafiri kama vile alivyokuja mama yake Asma, wala hana haja ya kuchunguzwa, yule kaenda kuulizia tu, nimpokee nimrejeshe. Lakini hawa wengine wanakuja wanadai ni waumini, hamjui kilichoko nyuma ya pazia. Kwa hiyo kuweni na nyinyi na uwezo wa kuwa question, pigeni masuala muwatafiti ni wa kweli kwenye wanayoyadai. Wa ila kama watakuwa sio Waislamu, hawajadai Uislamu, fallahu alimun bi asrarin, Allah, fallahu alimun bisarairi, Allah anajua siri. La takhfa alaihi khafiyatun, kwa Allah hakuna kinachojificha hata kimoja. Hata vile mnavyoviona nyinyi vidogo vidogo, kwa Allah hivyo anavijua vizuri. Fa in alimtumuhunna mu'minatin, kwa hiyo kazi ya kuwapeleleza ni kwa faida yenu nyinyi wenyewe kwenye jamii yenu.
Mtakapojiridhisha mukatambua kwamba hawa ni Waislamu kweli, wamekuja kweli kwa ajili ya Uislamu, fala tarji'uhunna ila alkufari, msiwarejeshe kwa makafiri. Kama ile statement aliyotoa Mtume, mkataba wetu unahusu wanaume tu wapambanaji, hauwahusu wanawake. Kwa hiyo kama watakuja makafiri wa Maka, kuna ndugu yetu, kuna dada yetu, kuna mke wetu kahamia kwenu, mrejesheni. Allah katoa oda kwa aya hizi. Kwanza jiridhisheni kwa kuwafanyia mtihani. Fa in alimtumuhunna mu'minatin, mtakapojua ni waumini kweli, fala tarji'uhunna ila alkufari, msiwarejeshe kwa makafiri. Hata wakaja waume zao wakadai huyu mke wangu au wake zetu, au baba zao wakadai hawa wanetu, tupe wenyewe. Mumin ni muumini mwenzenu, ndugu yenu katika imani, musimrejeshe kwa makafiri. Fa in tahaqqaqtum imanahunna, mukijiridhisha na kuhakikisha imani yao kwenye dini iko vizuri, baada mtihanihinna, baada ya kuwafanyia huo mtihani, fala tarudduhunna ila azwajihinna alkufar, msiwarejeshe kwa waume zao makafiri. Akisilimu mmoja katika wanandoa, mmoja hakusilimu, ndoa yao imeshavunjika. Wakisilimu wote wawili wanakuja na ndoa yao hiyo hiyo ya ukafirini itatambulika, hawana haja ya kuoana tena. Au wako kwenye Uislamu akartadi mmoja, ndoa yao imeshavunjika. Hakuna ndoa ya kafiri na Muislamu hata siku moja. Kwa hiyo mkijiridhisha hawa wamehamia huku ni Waislamu wenzetu, msiwarejeshe kwa makafiri hata wakidai ni waume zao. La hunna hillu lahum, kitendo cha kusilimu tu huyu mmoja, hawa wanawake wanaosilimu si halali tena kwa wanaume makafiri. Kisha kuwa si halali yake, kasilimu tu na mmejiridhisha kweli kasilimu. La hunna hillu lahum, wanawake waliosilimu si halali tena kwa wanaume washirikina. Wala hum yahilluna lahunna, wala wanaume makafiri au washirikina hawawezi kuwa ni halali tena kukaa kwenye ndoa na Waislamu. Madam kasilimu, huyu ni ndugu yenu katika dini, muhifadhini, kaeni naye. La tahillu almu'minatu lilmushriki, si halali muumini wa kike kuwa mke wa mshirikina, si halali. Wala yahillu lilmu'mini, wala si halali kwa mwanamme mu'mini nikaha almushrika, kufunga ndoa na mshirikina au kuwa kwenye ndoa na mshirikina, si halali. Hii pea haifanani. Qala al-Ulusi, amesema Ulusi, watakriri litaakidi walmubalaghati fil hurma, kurejea rejea maneno, huyu si halali kwa huyu na huyu si halali kwa huyu, maana yake litaakidi ni kutilia mkazo maneno, walmubalaghati fil hurma, na kukufikisha katika kiwango cha juu cha kujua uharamu wa mahusiano haya. Mumin na kafiri haramu kukaa pamoja katika ndoa. Wa qat'ul alaqa, na kukariri huku kuna kata mahusiano au mafungamano, baina almu'minati walmushriki, baina ya mwanamke muumini na mwanamme mshirikina. Mmoja akishakuwa kasilimu, mahusiano yao yanakuwa yamekatika. Waatuhum ma anfaqu, cha kufanya sasa nyinyi waumini, hao wanaokuja kudai mimi huyu mke wangu, mie ndo mumewe, Waislamu huku Madina wameambiwa waatuhum ma anfaqu, ili kuondosha mzozo. Hao wanaodai ni waume, wapeni mahari yao. We ulimuoa kwa kiasi gani huyu? Dinari 100, mpeni dinari zake 100 aondoke, kaowe mwingine, si wako huko Maka, wengine kaowe mwingine, huyu siye. Waatuhum ma anfaqu, wapeni walichokitoa mahari. Utu azwajahunna alkufara, wapeni hao waume zao makafiri, ma anfaqu alaihinna min almuhuri, kile walichokitoa kuwaolea hawa wanawake katika mahari. Qala fi lbahri, amesema shekhe katika tafsiri ya Bahri lmuhit, Umira, pameamrishwa, Allah mwenyewe kaamrisha, an yuta zawju alkafiru, apewe mume kafiri, ma anfaqa ala zaujatihi, alichokitoa kumwolea huyu mkewe, idha aslamat, ikiwa mkewe kasilimu. Alikuwa mkewe, lakini mke kaiona haki kwa ridhaa yake, kaamua kusilimu, kaja kwenye himaya ya Waislamu. Mume akija kudai mkewe, mpeni mahari yake, huyu mke si mkewe tena, hayo mahari akaolee mke mwingine. Fala yujmau alaihi khusrana zawjati walmaliya, hakutaka Allah huyu kafiri kumkusanyia huzuni mbili, hasara mbili, kapoteza mke na kapoteza mali. Basi angalau hichi kimoja Allah akasema mpeni mali. Ulimuoa kwa kiasi gani? Binti uliolewa kwa kiasi gani? Ah, shilingi moja. Mpeni shilingi yake moja akaoe mwingine mwenye thamani kama hiyo. Hakutaka Allah kumkusanyia huyu huzuni ya hasara mbili, kakosa mke, kakosa na pesa zake alizoolea. Akasema pesa mpeni mke huyu mtu, hii ni nafsi, huyu ni mu'min, mnusuruni muumini mwenzenu. Wala junaha alaikum, na nyinyi Waislamu sio kosa kwenu, msije mkajiona vibaya. Antankihuhunna, kuwaoa wanawake kama hawa. Fasta tu kaja kafatwa na mume wake alokuwa, lakini sharia ndo imeshamkataa, mpeni mahari yake huyu, muoweni. Wala junaha alaikum, sio kosa kwenu Waislamu, antankihuhunna, kuwaoa wake hawa wa washirikina waliosilimu, idha ataitumuhunna ujurahunna, na nyinyi muwape mahari vile vile. Usiseme nimepata mke wa dezo, unamuoa kwa mahari vile vile. Wala haraja wala ithma, sio kosa wala si dhambi, alaikum, kwenu nyinyi Waislamu, antatazawaju haulai almuhajirat, kuwaoa hawa wanawake waliohamia, idha dafatum lahunna muhurahunna, mtakapowapa mahari yao. Qala Alkhazin, amesema Alkhazin, abaha Allahu lilmuslimina nikaha almuhajirati, Allah amehalalisha kwenye aya hii kwa wanaume Waislamu kuwaoa wanawake wahamiaji waliotoka Maka kuja Madina. Min daril harbi, wametoka Maka ambayo wakati huo ilikuwa ni uwanja wa vita, mji wa vita, ila daril Islam, wakaja kwenye mji wa Uislamu, watu wake wanaishi kwa amani. Wa in kana lahunna azwajun kufaru, ijapokuwa walikuwa wanao waume zao lakini makafiri. Automatically kitendo cha kusilimu huyu mke, mume akabaki kafiri, ndoa yao imevunjika, hakuna ndoa. Na nyinyi Waislamu muwaoe kwa kuwapa mahari yao na taratibu zote za ndoa zitimie. Lianna lislama, kwa sababu Uislamu faraka bainahunna wa baina azwajihinna alkufar, kitendo cha kusilimu huyu mke, Uislamu wake umeshamtenganisha baina yake na mume wake kafiri. Uislamu hauruhusu mjumuiko ndoa ya watu wa dini tofauti. Wataqau lfurqatu binqidhai iddatuha, kitu kitakachozuia asiolewe ni kwa sababu lazima na yeye akae eda, sikatoka kwa mume wake huko, anakaa eda ya kawaida ya sharia, ikimaliza eda ndo anaweza akaolewa. Wala tumsiku biisamil kawafiri, wanahutubiwa Waislamu, wala musizingatie hivi vifungo vya kikafiri, mkasema mke wa mtu lakini hajaachwa bado. Hakuna kuachwa hapo, talaka ni ile kutofautisha dini tu. Msizingatie hivi vifungo mahusiano ya kikafiri. Alikuwa mke wa fulani, alikuwa sio mpaka sasa hivi kuwa ni mkewe. Madam kaslimu na yule kafiri, hamna ndoa na yeye tena. Wakimaliza eda Waoweni. Wala tumsiku, musishikilie katika kuvitambua, biuqudi zaujatikum alkafirat. Nyinyi Waislamu, yani kwa mfano mwingine, nyinyi Waislamu wake zenu pia wametoroka, wametoka Madina wakaenda zao Maka, na wameenda zao Maka, labda wamevutiwa na dini ya wazee wao na ndugu zao, hawakupenda kuachana na ndugu zao, wakabaki kule. Hukumu ndo ile ile. Msiseme yule mke wangu, yule mke wangu. Hapana, kesha kuwa si mkeo. Kama kishabadilisha dini si mkeo tena, na wewe itabidi ufanye mikakati uoe mke mwingine. Kafiri wewe hatakurejeshea mahari, lakini huku kwenye daula ya Kiislamu pia inazingatiwa, fulani katorokwa na mkewe kaenda kuritadi, basi anafanyiwa maarifa, apewe mahari, aoe mke mwingine. Vifungo vya kikafiri, mmoja katika kwenye wanandoa katoka kwenye dini yake akahamia dini nyingine, uhusiano wao waliokuwa nao hauzingatiwi tena. Falaisa bainakum wa bainahunna ismatun wala alaqatun zawjiyya, baina yenu na waliokufuru au walioritadi hapatokuwa tena na mafungamano yoyote ya kindoa. Ikiwa kafiri katorokwa na mkewe kaja kusilimu, au mwanamke wa Kiislamu katoroka kwa mumewe Muislamu akenda akaritadi, hapo ndoa zao wote zitakuwa zimevunjika. Qala al-Qurtubi, amesema Qurtubi, almuradu bil ismati huna an-nikah, makusudio ya neno isma, wala tumsiku biisamil kawafir. Isami ni jamu ya isma. Isma ni yale mafungamano ya ndoa, huyu alikuwa mke wa fulani. Msizingatie bado hii ni ndoa ikiwa mmoja keshaachana na imani yake ya tauhid. Yaqulu man kanat lahu imra'atun, anasema Qurtubi, man kanat lahu imra'atun kafiratun bimakka, yoyote yule ambaye alikuwa ana mke kafiri kule Maka, mwanamme kaondoka kaja zake Madina, mke wake ni kafiri yuko Maka, fala yu'taddu biha, haisabiwi kuwa ni mkewe. Falaisat imraatuhu, hawi mkewe. Kilichokuleta wewe huku ni Uislamu, mkeo kule kafiri. Huwezi kusema nina mke wangu kule. Mahusiano yenu, isma yenu ishavunjika tayari. Kwa hiyo wewe hapa utabaki peke yako, tafuta na ufanye maarifa, uoe mke mwingine. Faqad inqata'at ismataha, mahusiano yake ya ndoa yameshakatika. Likhtilafi daraini, kwa kutofautiana miji miwili. Maka inahesabika nchi nyingine, mila yake na utamaduni wake ni ukafiri, na Madina ni nchi nyingine, mwongozo wake, mila na utamaduni wake ni Uislamu. Kwa hiyo aliyoko kule anafata mambo ya kule, na wewe ulioko huku unafata mambo ya huku. Allah akasema, wasalu ma anfaqtum, nyinyi Waislamu mliotorokwa na wake au mliowaacha huko Maka kwenye ushirikina, daini mlichokitoa. Kwa hiyo mwanamme Muislamu kapoteza mke, adai mahari na yeye afidiwe pesa, aoe mke mwingine. Waliyasalu ma anfaqu, na wanaume washirikina waliotorokwa na wake zao wakaja kwenye Uislamu, na wao wadai walichokitoa katika kuoa, mahari yao. Wanaume watapewa mahari waoe wake wengine, ndoa zao za awali zitakuwa hazizingatiwi tena. Utlubu ya ayuha almu'minuna, takeni daini enyi waumini, ma anfaqtum, mlichokitoa, minal mahri, katika mahari, mkitorokwa na wake zenu. Idha lahiqat azwajukum bilkufari, ikiwa wake zenu watatoroka hapa waende kwa makafiri, Daini mahari yenu. Kwa hiyo wanaweza kwenda Baitul Mali wakasema, nimepatwa na msiba jamani, mke wangu kanikimbia keshartadi. Atawezeshwa aoe mke mwingine. Waliyatlubuhum, na wale makafiri nao waliokimbiwa na wake zao wakaja kwenye Uislamu, wamefanyiwa wake hawa mtihani, wakakutikana ni Waislamu wa dhati, wasirejeshwe kwa makafiri, na wao waume zao watafidiwa mahari wakaoe wake wengine. Kwa hiyo wanaume wanasaidiwa ili waoe wake wengine. Ma anfaqu, yani waliyatlubuhum ayil mushrikina au almushrikuna ma anfaqu, na washirikina wanaume waliopotelewa na wake zao kwa kusilimu wadai na wao walichokitoa. Ala azwajihim almuhajirat, wadai walichokitoa kama mahari kwa hawa wake zao ambao wamehamia Madina wakasilimu. Qala Ibn al-Arabi, amesema Ibn al-Arabi, kana ilikuwa man dhahaba min almuslimati murtaddati, wale walioondoka Madina katika wanawake walioritadi, ila alkufari, wakenda kwa makafiri Maka, yuqalu lilkufar, huwa wanaambiwa wale waume zao makafiri, hatu mahraha, chukua mahari yake. Mahari yake kiasi gani ulimuolea? Wayuqalu lilmuslimina, na walikuwa wanaambiwa Waislamu, idha jaat ihda alkufarati muslimatin muhajira, atakapokuja mmoja katika wale wanawake makafiri ambaye kahamia Madina, huwa anaambiwa ruddu ila alkufari mahraha, wewe unataka mke, mrejeshee yule kafiri mahari yake, uoe mke huyu alokuwa mke wake. Wakana dhalika, na lilikuwa zoezi hili nasafan wa adla, zoezi hili lilikuwa ni insafu wamefanyiwa watu Waislamu, na ni uadilifu wa Allah subhanahu wa ta'ala, baina alhalataini, baina ya hali mbili, kafiri kukimbiwa na mkewe na Muislamu kukimbiwa na mkewe. Allah akawafanyia insafu hiyo, wapewe tu mahari wakaoe, ndoa haizingatiwi tena. Asiseme huyu mke wangu jamani, si mkeo tena. We Muislamu mkeo kartadi, si mkeo. We kafiri mkeo kasilimu, si mkeo. Lakini kwa ihsani ya Allah anasema wapewe mahari wakaoe tena watu wanaofanana nao. Dhalikum hukmu llahi yahkumu bainakum, haya ndo maamuzi ya Allah aliyohukumu baina yenu. Dhalikum hukmu llahi, haya ndo maamuzi ya Allah. Allah kahukumu hivi. Yahkumu bainakum, Allah ndo amehukumu hivi baina yenu. Dhalikum huwa shar'u llahi wa hukmuhu, eleweni hii ndo sharia ya Allah na ndiyo hukumu yake, aladil, iliyokuwa ya uadilifu, bainakum, baina yenu, wa baina adaikum, na baina ya maadui zenu makafiri. Wallahu alimun hakim, na Allah ni mwenye elimu ya kutosha kwenye anayoyafanya, anayafanya kiilmu, hakimun, na anayafanya kihikma. Alimun bimasalihi libadi, Allah anayajua maslahi ya viumbe wake. Kwa hiyo kazingatia maslahi mpaka asema apewe chenji mtu, maslahi yamezingatiwa hapo. Hakimun fi tashri'ihi lahum, alafu Allah ana hikma kwenye yale anayowapangia katika sharia. Mahusiano katika watu wenye itikadi tofauti sio halali kisheria. Yushari'u, Allah ameweka sharia hii, ma taktadhihi alhikma, anaweka sharia Allah kwa yale mambo ambayo hikma ndivyo inavyotaka, albaligha, ya upeo wa hali ya juu. Kwa leo inshallah tuishie hapo kwenye aya hiyo ya 10. Wakati umesonga, tutakuja kuendelea na aya ya 11 darasa ijayo biidhnillahi taala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Asallahu an yaj'ala bainakum wa baina alladhina adaitum minhum mawadda, huenda Allah akajalia baina yenu Waislamu na baina ya hao mlioambiwa mkae nao kiuadui, huenda Allah akajalia mapenzi baadaye baina yenu. Wallahu qadirun, na Allah ana uwezo wa kufanya lolote, anaweza kufanya mageuzi wakati wowote. Wallahu ghafurur rahim, na Allah ni mwingi wa kusamehe na ni mwingi wa rehema. La yanhakumullahu, hajakukatazeni Allah, muzingatie vizuri, hajakukatazeni Allah anil ladhina lam yuqatilukum fid dini, kuamiliana na makafiri ambao hawakupigieni vita dini, walam yukhrijukum min diyarikum, wala hawakutoeni kwenye miji yenu, mila yenu na utamaduni wenu. Hajakukatazeni kwa watu hawa antabarruhum wa tuqsitu ilaihim, kuwafanyia wema na uadilifu kwenye maisha ya kawaida na miamala yenu. Inna Allaha yuhibbul muqsitin, mkitenda uadilifu muelewe Allah anawapenda watu waadilifu. Innama yanhakumullahu, kwa hakika anaokukatazeni Allah katika makafiri, anil ladhina qatalukum fid dini, ni wale ambao wanakupigieni vita dini, wa akhrajukum min diyarikum, wanakutoeni kwenye miji yenu, wanakuvunjieni na kuvurugieni mila yenu, wa dhaharu ala ikhrajikum, na wanashirikiana na makafiri wengine katika kukuharibieni utamaduni wenu. Hawa Allah anakukatazeni antawallauhum, kuwatawalisha, kuwapa kipaumbele, kusikiliza miongozo yao. Waman yatawallahum, na anayewatawalisha hawa, ukasema ni kiongozi wetu tunampenda, kafiri anakuongoza wapi huyu? Atakayewatawalisha hawa, faulaika humu dhalimun, hao ndio waliodhulumu nafsi zao. Kafiri anakupotosha wewe, unasema kiongozi wangu nampenda mwenyewe, mpende tu hivyo hivyo. Ya ayuhalladhina amanu, enyi mlioamini, idha jaakumul mu'minatu, watakapokujieni wanawake waumini, muhajiratin, wamehama kutoka Maka wakahamia hapa kwenu, famtahinuhunna, wafanyieni mtihani, wapimeni kidogo. Allahu a'lamu biimanihinna, Allah mwenyewe anawajua imani zao, kama ni wakweli au waongo anawajua. Lakini na nyinyi mfanye, mjiridhishe kwa usalama wenu. Fa in alimtumuhunna mu'minatin, baada ya kuwatahini mukijiridhisha ni waumini kweli, fala tarji'uhunna ila alkufari, msiwarejeshe kule walikotoka kwa makafiri. Hata wakija wenyewe kuwadai, musiwarejeshe kwa makafiri. La hunna hillu lahum, hawa wake wanakuwa si halali tena kwa wale makafiri. Wala hum yahilluna lahunna, wala wale makafiri wanaume si halali tena kuwa waume kwa wake hawa waumini. Wa atuhum ma anfaqu, cha kufanya hawa waume wapeni tu mahari yao waliotoa. Wala junaha alaikum, na sio kosa kwenu Waislamu wanaume, antankihuhunna, kuwaoa hawa waliosilimu waliotengana na waume zao makafiri, sio kosa kwenu kuwaoa, lakini mnawaoa kwa taratibu zote. In ataitumuhunna ujurahunna, mkiwapa mahari yao. Usijichukulie tu kwa dezo, lazima thamani yake mwanamke ilindwe, aolewe kwa mahari na akae kama mke. Wala tumsiku biasamil kawafiri, wala msing'ang'anie haya mahusiano ya kikafiri, mkasema akamuoa mke wa mtu hajaachwa, keshaachwa huyu. Wametofautiana kwenye itikadi ya dini. Msizingatie mahusiano ya kikafiri mkasema huyu mke wa fulani, huyu mume wa fulani. Wasalu ma anfaqtum waliyasalu ma anfaqu, nyinyi wanaume Waislamu mliopotelewa na wake zenu wakakufuru, daini mahari. Na wao wanaume wa kikafiri waliopotelewa na wake zao waliosilimu, wadai mahari yao. Wanaweza kuoa wanaomechi nao. Dhalikum hukmullahi, haya ndiyo maamuzi ya Allah. Yahkumu bainakum, anahukumu hivi Allah baina yenu. Wallahu alimun hakimun, Allah ana elimu kwenye mambo yake anayokupangieni na huyapanga kwa hikma ya hali ya juu, kwa namna ambayo ndiyo inaleta maslahi. Wallahu a'lamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam,
Swali langu liko hapa katika uadilifu wa kitu ambacho kwamba watoto wetu wana mtaani wanaona wanaangalia. Je, huyu hukumu yake ni kama hawa wengine au pia tuishi kwa uadilifu?
Tunaishi naye kwa uadilifu, lakini katika uadilifu ni yeye kujua taratibu zetu za hapa lazima azifuate. Kwani mtu tuseme anavuna karafuu zake, yeye ndo anahangaika kupalilia, kuchuma, kuanika, na ile ni biashara, ni zao la biashara. Hapa anaweza akaichukua mtu karafuu yake akaenda akauza Dubai yeye mwenyewe. Sharia za hapa sizipo, akikutikana anatiwa hatiani. Sasa na maadili pia hulindwa na sharia zake. Ati mtu anavunja sharia, si mahakama zipo? Kaja hapa, anaishi hapa, aelewe taratibu za hapa na aziheshimu. Tunachoambiwa tuwafanyie uadilifu kwenye miamala na mambo ya kawaida ya kijamii, taratibu zile, kilichokuwa ni haki yako Muislamu kama raia, na yeye ni haki yake vile vile kama raia. Wajibu wako wewe kama raia Muislamu, na yeye kwake ni wajibu vile vile kama raia. Tunachozungumziwa tofauti iliyopo, Maka ni dola ya kikafiri, wana taratibu zao. Ndio maana wanaambiwa watu wa huku Madina wasiaingilie mambo ya kule, haya wahusu. Raia wa kule hata akijiita Muislamu, mamlaka ya Madina wakati huo haikuwa na nguvu ya kumuingilia yule, ahame aje huku ndo atafata taratibu za huku. Umenifahamu vizuri? Basi ndo hivyo.
Swali jingine kwenye hapa wale ambao wakafiri,
Sijakusikia. Ipo. Lakini lazima iwe tuna kiongozi anayeongoza kwa sharia za Allah na zinafanya kazi kwenye mahakama zetu. Madam tunahisi hili ni kosa, anapelekwa kwenye chombo cha sharia, kina wataalamu wataangalia mazingira ya kosa na kila kitu na adhabu ya kutolewa pia. Mbona leo maswali mengi na mnaona jua lishatua? Ngoja kwanza huyu huko. Naam. Hamuhusu, anabaki na mama yake. Mtoto mchanga katika umri tegemezi anakuwa anabaki na mama yake. Naam.
Swali langu binafsi, mimi.
Kwanza, kuchelewa kulipa deni ni kosa kisheria. Umenifahamu? Yaani we unapiga tu, unastarehe tu, humpi haki yake mpaka miaka inakatika, we unatumia tu. Sasa kisheria, kama atakwenda kushtaki huyu bwana anamdai, unamdai nini? Mahari kiasi gani? Alinioa kwa 300 mwaka 1960 mpaka sasa hivi 2025 hakunikamilishia, alinipa 200, 100 namdai. Utaratibu wa kisheria huwa unaangaliwa na kile kitu kisichobadilika thamani yake. Shilingi 300 1960 ulikuwa unapata wakia ya dhahabu, umenifahamiana? Au kareti moja ya dhahabu. Shilingi 300 1960 unapata kitanda cha samadari na godoro la usufi. Au hujui hivyo vitu? Ndio maana wakawekwa hayo mahari, kwa sababu pesa ilikuwa ina thamani. Sasa tutakuja hapa tuseme kwa mazingira yetu ya thamani ya pesa, shilingi 300 ya mwaka 1960 kama ilikuwa inanunua kareti moja ya dhahabu, kareti moja ile ile ya dhahabu sasa hivi inauzwa shilingi ngapi? Kwa hiyo ile bei ya sasa ya dhahabu kama ile ambayo ilikuwa inanunuliwa kwa 300 ndio utakayomlipa. Umenifahamu? Dhahabu huwa haibadiliki, hadhi yake iko vile vile, ndio kipimio cha masala ya currencies. Kwa hiyo kama alikuwa anamiliki kununua herini ya dhahabu, basi itaangaliwa ile herini ya dhahabu sasa hivi unaipata kwa kiasi gani, ile ya kitunguu saumu. Kwa hiyo hiyo ndio unapigwa thamani, mnamlipa. Yaani umlipe kitu ambacho na yeye afanye kitu. Eti shilingi 100 mtoto wa skuli sasa hivi haitaki, jero haitaki, mwanangu mimi wa skuli anapiga miguu na sare anavua, mimi kama hivyo skuli sendi. Mwalimu mwenyewe ananidai vileja, akatukopesha kwa nguvu jana, leo nataka tukamlipe. Sasa huo udhalilishaji, msikae na madeni ya mahari mabaya. Mahari tulipeni mapema.
Na ukipitiliza muda kama hivyo, ndo gharama yake ndo hiyo.
Sasa kama shilingi ngapi hapo?
Naam, kama shilingi ngapi? Si ndo nishakupa formula hiyo, nishakupa hiyo formula ya kufanya. Shilingi 100 hiyo wakati ule ilikuwa inanunua kitu fulani.
73.
Basi ndo umpe kitu ambacho ile shilingi 100 wakati ule ilikuwa inafanya, ndo umpe sasa hivi. Shilingi 100, unajua zama zile mtu unakula milo miwili siku mbili, siku mbili chajio unapata kwa shilingi 100.
Zile ndoo zile za plastiki zile zilikuwa pesa.
1,000 na senti 20 mwezi mzima hiyo, 1,000 na senti 20. Na nilikuwa ndo ninajiona nina mshahara, nanunua chakula changu cha mwezi nawapelekea wazee, hiyo hiyo 1,000 na senti 20. Lakini sasa hivi mtu ukimhadisia wala haamini kwamba hiyo pesa ilikuwa ina maana. Bismillah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.